Wa hal alkhuluqu alhasana jibiliyun au yahsul bilkasab? Je, tabia nzuri jibiliyun, yani khulqa alaihi, ujbila alaihi. Jubilla ni kitu ambacho mtu aliumbwa kwacho, majbur, yani jubila alaihi. Idha qala fulani jubila ala alata, au fulani jubila ala tamarrud, fulani ana maumbile ya kutoa, ana maumbile jubila ala albukhul, ana maumbile ya ubakhili. Shay jibiliyun ni kitu ambacho mtu aliumbwa kwacho. Mfano, kuna mtu anapenda kukasirika haraka haraka, si kwamba anapenda, lakini aliumbwa hivyo. Kuna mtu anapuuzia puuziaga sana, hata ukimuudhi unaona anajichekea, ile ni jibiliyun. Sasa je, tabia nzuri ni jibiliyun, ni kitu ambacho mtu aliumbwa kwacho, ni tabia alioumbwa nayo. Imeeleweka nyinyi maustadhi? Kesho mkitoa darsa muweze kuexplique, muweze kubainishia watu. Yani jibiliyun ni maumbile ya mtu ambayo sio muktasabun, sio kitu ambacho likichuma. Kuna wakati unaweza ukakaa unakaa na walevi, wavuta bangi, mwisho na unakuwa mlevi, mvuta bangi, muongo. Ndio maana ni tahadhari katika vitu hatari, mtu kukaa merigara ya vitu vya uongo uongo, au mtoto kusema uongo na muono na mkalia kimya, eti ni utoto. Hapana, hakuna tabia, atakuwa kwa hiyo tabia. Lakini kuna mtu unamkuta amekulia kwenye mazingira mazuri, baba mcha Mungu, mama mcha Mungu, tabia nzuri, swala tano, Qur'ani nyumbani, lakini ana maumbile yako tofauti na malezi aliyolelewa kwayo, masauti yani tofauti na familia yake. Yani ukuta ndugu zake ni wanne au watatu au watano au sita, wako safi, yeye kashindikana. Sasa unajua watu kama hawa, kuna wakati unakuta ndio jibiliyun, khulqa alayhi, ujbil alayhi, jubilla alayhi. Tukisema jubilla alayhi, je, ni maumbile au bilkasb? Yahsul bilkasb, yani ni vitu mtu anatafuta. Aljawabu baadhu jibiliyun, katika tabia za maumbile ya binadamu ni ADN kutoka kwa mjomba, kwa babu, kwa mama, familia au mazingira aliyokulia ndani. Unajua kuna watu wamekuwa walevi kutokana na mazingira waliokulia ndani, na kuna watu wamekuwa wacha Mungu kutokana na mazingira ambayo walikulia ndani, na kuna watu wako hivyo, umpeleke Maka mhuni. Hapa namkumbuka shekhe wangu, rafiki yangu, mufti wa Rwanda, shekhe mpya, Shekhe Sindayigaya Musa. Siku moja tuko Jamia Islamia na mashekhe zetu waheshimiwa kwa sasa hapa nchini, tukawa tunaongelea maswali ya, unajua watu wanapokuwa shuleni tabia tabia nini. Hii ni kauli napenda kuikumbuka sana, na leo tulipoongea nimeikumbuka pia. Akamuuliza mmoja ya vijana wetu Mababiloni system wa Brusie wa zamani wa hapa jijini Bujumbura Buyenzi, ambao hawana qala Allah wala qala Rasul, hawajui tahara ya Makka wala Madina. Wao walienda kutafuta hela na kutafuta maisha na ubrusie, sheni za dhahabu, katapila zamani. Nyinyi hamjui nayoyaongea, lakini wazee wanaelewa. Wabrusie walikuwa akiingia mtakipata kwa marashi yao, katapila, sheni za dhahabu. Ukiwa na binti ni kumfungia kufuri. Alhamdulillah, wasapu zilikuwa hazijawepo, ni kufunga mlango. Tulikuwa na moja yao wa Babiloni. Sasa sema maneno machafu nini, dini kuchafua na nini. Tuko kwenye umra tunatufu, ikabidi swala ianze. Sisi hatujamaliza shautu, ikabidi tumalize. Unajua watu wanamalizaga shautu zao, wengine wanaswali, mko wasapita njia. Abdurrahman Sudais alipoanza kusoma Qur'ani akalia, kaambia mnasikia huyo shekhe wenu, mbona anaanza uchinji wake huyo shekhe wenu. Subhanallah, Shekhe Musa kashtuka sana kwenye Kaaba. Siraa baina ya watu wahuni na watu wa dini haitoishi. Kuna vitu vingine leo mtu akileta balaa, sijui nataka kuwa hiki na hiki, unakumbuka unasema hapana, unasema hapa sikubali, nitakuwa nimeuza dini. Hawa maamuma hawajui, lakini mimi najua. Ndio maana kila siku nasema mtu anayejifanya shekhe baada takharuj msimkubali. Ni mazingira, ni hali ya njaa kiuchumi, anakuwa amepigika. Shekhe anapasha kuanza kuwa shekhe angaliki madrasa mutawasit thanawiya, angaliki mwanafunzi Madina. Shekhe anayekwenda Madina, Maka, Riyadh, Misri, Pakistani, India, Yemeni, mpaka na takharaji hajatoa khutba, hajatoa darsa, hajavaa sunna. Akifika hapa mazingira akimbana, maisha akimpiga, ndo anakuja msikitini. Msiwakubali, kama wapo watajijua. Hii ndo ukweli, mkubali msikubali.
Huwezi kuwa shekhe tu. Sasa hiyo elimu unaijua baada ya kutakharuj, wakati unasoma ulikuwa haujui. Ni kuna wakati mazingira na wabana kweli, toba ipo, lakini tutakupiga kama miaka 10 ya kuthibitisha toba yako. Piga rakaa kwenye kona, unaenda mpaka siku tutaamini ndio tukupe mimbar. Kinyume na hapo vita ipo, itaendelea. Sasa shekhe akawauliza, shekhe, mtu anapofanya dhambi anakuja Makka na Madina kutubu. Sasa wewe ukiwa unafanyia dhambi Makka na Madina, utatubu Nyamirambo, Biryogo au Buyenzi au Bwiza? Hii neno nalikumbukaga shekhe wangu Allah muhifadhi, na alhamdulillah amepata nafasi ya kuwa mufti kwa sasa, na kila siku ni katika mambo namkumbukia. Alituuliza hilo swali, sema mimi nashangaa nyinyi vijana, wewe unatoka Makka na Madina unafanyia uhuni Makka na Madina, sasa utatubia wapi wewe? Sababu mtu akifanya dhambi Buyenzi, tena kumbuka alisemaga Buyenzi au Bwiza, sababu Uswahilini wa Buyenzi wa Burundi na ujua, na Biryogo na Nyamirambo za Rwanda, Kigali, hapo ndo fasi waswazi wanafanya mambo yao, ndo uswazi kwenyewe. Unaenda Maka na Madina kutubu. Sasa ukifanyia dhambi Maka na Madina utatubu wapi? Allah msana. Sasa watu kama hao wapo, anaweza kuwa hata ni ustadhi alisoma dini, lakini jubilla alayhi. Yani mimi nikamwambia haya, nakumbuka tukaongelea hii hadithi, nikamwambia Sheikh, kumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivyo. Kwa hivyo wa khalaqu nasa bi khulqin hasan, wanazuoni wanasema kuna wengine jubilla alayhi, yani wameumbwa hivyo. Umchukue mtie Madina ni muhuni, umtie Maka ni muhuni, umtoe umpeleke Sodoma na Gomora ni mwema. Yeye hatowafuata, ataendelea kuwa mwema kwa sababu jubilla alayhi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie katika wale watu jubila ala amali alkhairi wa tauba wa taa. Naam. Yani tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika wale maumbile yao yaliumbwa kwa kutenda mema na toba na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe katika wale watu makaidi, majangili, wasioelewa mbaya na nzuri. Kwa hivyo aljawabu baadhi jubilla wa baadhi yahsul bilkasab. Kuna watu wengine wanafanya uhuni au ujinga katika dini kwa kuwa waliumbwa hivyo, au wengine wanatafuta. Qala Nabii sallallahu alaihi wasallam li Ashaj. Ashaj ni jina la mtu, Sheikh Abdul Qais. Nimesikia wakati nisoma nilikuchanganya. Al Ashaj ni jina la mtu. Li Ashaj jina lake alimwambia Ashaj li amelitia kwa ajili yake. Akisema ni kama vile angesema qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, la angepasha kusema hivi, ingekuwa an Ashaj ingekuwa Ashaj bila lam, lakini kwa li akasema li Ashaj Abdul Qais. Huyu ni jina la sahaba, alikuwa anaitwa Ashaj bin Abdul Qais. Inna fika khulqain. Huyu sahaba alikuwa ni mtu mwema mpole sana, huyu Ashaj ibn Abdul Qais. Ashaj Abdul Qais alikuwa ni sahaba mlaini, mpole, mcha Mungu, mwepesi kwa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia ya Ashaj Abdul Qais, akasema kwa hakika wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fika khulqain, una tabia mbili, yuhibbuhum Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Sheikh, kuna watu walipewa daraja kwa hii dunia, watu hatuko sawa, tuwe tunakubali fina man faddalahu Allahu alaina, tuwe tunakubali, tuache husda. Sheikh, kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa fadhila kuliko sisi baina yetu. Wewe jiulize, mko msikitini, Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamchagua sahaba mmoja, anamwambia wewe Ashaj, katika maumbile yako, katika tabia zako kuna khulqain yuhibbahum Allah, una tabia mbili Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Basi Mungu angetupa moja sisi, basi tuombe Mwenyezi Mungu atupe angalau tabia moja ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Akasema alhulm wal anat, alhilmu wal anat. Hilm min alhalim, yani upole na unyenyekevu. Una tabia ya upole. Wal anatun ni unyenyekevu. Alhilm ni upole, kuwa mwepesi kwa watu, kuwa sahali kwa watu, kutokuwa mzigo kwa watu, kuwa mvumilivu, kuwa mrahimu kwa watu. Qala ya Rasul Allah, akhulqaini takhallaqtu bihima au jaballani Allahu alayhima. Anasema hizi tabia mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rasulullah, akhulqaini, hizi tabia mbili ambazo nazisema ni tabia nilijitahidi, takhallaqtu ay ijtahadtu fa'altu sa'aitu, nilijitahidi kuweza kuzifanya nizijipe ziwe maumbile yangu, au jabalani Allahu alaihima, au Mungu aliniumba kwazo. Yani huyu upole wangu, sahaba alimuuliza, huyu upole na unyenyekevu na upendo na huruma ambao niko nao. Alhilm ni huruma, upole, unyenyekevu ni anatun. Je, ni maumbile nimejitahidi kwa imani, ni aya zimenivunja vunja na hadithi nikanyooka, au ni maumbile Mwenyezi Mungu aniumba? Akamwambia bali wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam qala jabbaraka Allahu, bal jabaraka Allahu alayhima, Mungu alikuumba hivyo wewe. Yule sahaba akasema qala alhamdulillahi alladhi jabalani ala ma yuhibbu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniumba na kunipa maumbile ambayo yeye anayapenda. Yani alimpa maumbile, kisha mtume akamwambia inna fika khulqaini, naam,
إن فيك لخلقين.
inna fika la khulqaini. Hata ukifika, hata ukisema khulqaini ni sawa, lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam riwaya imekuja hivi na riwaya ambayo tunaisoma ni hii, lakini nadhani pako pia riwaya ya inna fika khulqaini bila la khulqaini. Ehe, akasema namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoniumba hivyo. Unapopata kheri Sheikh ya aina yoyote, iwe ni maumbile, iwe ni mpole, kama wewe ni mtu wa ibada, kama wewe ni mtu wa swala, kama wewe ni mtu Mungu amekupa kujiepusha zina, kama wewe ni mtu wa saumu, kama wewe ni mtu unapenda msikitini, kama una kheri yoyote ambayo unaiona unaiweza, wenzako inawashinda, unakumbuka uswali raka mbili, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amekuwezesha, kwa sababu binadamu, innal insana khulqa dhaifa, kila binadamu ameumbwa ni mdhaifu. Kwa hivyo ukiona udhaifu wa mwenzako wewe umeweza, usijisi wewe ndio wa peponi ule ni wa motoni na ukajipiga kifua. Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama huyu sahaba alivyofanya Abdul Qais akasema namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenipa maumbile ambaye yeye Mwenyezi Mungu anaridhia. Naam.
فالخلق الحسن يكون طبيعيا، بمعنى أن الإنسان يمن الله عليه من الأصل بخلق حسن، ويكون بالكسب بمعنى أن الإنسان يمرن نفسه على الخلق الحسن حتى يكون ذا خلق حسن. والعجيب أن الخلق الحسن يكسب الإنسان الراحة والطمأنينة وعدم القلق، لأنه مطمئن من نفسه في معاملة غيره.
Falkhuluqu alhasana yakunu tabi'iyan, maumbile ya upole na imani ya binadamu mara nyingi inakuwa ni maumbile aya Subhanahu wa Ta'ala amempa. Lakini tusisahau kwamba wazazi tunapasha kupambana na watoto wetu pindi wanapokuwa wadogo. Unapoona na tabia zinapindapinda, kupambana ili uweze kumnyoosha. Ni kama hadithi ya qadar. Sahaba mmoja anasema afala nattakilu ya Rasulullah. Tena nadhani ni sahaba gani? Ni riwaya ya nani? Sahaba la mwambia nani kwamba maswali ya qadar, akamwambia afala natakilu ya Rasulullah, tusitegemee tu Mwenyezi Mungu kuhusu maswali ya qadar. Qala i'malu fa kullun muyassarun lima khulqa la. Sijui ni sahaba gani, ni Abu Dharr mwenyewe au Abu Huraira. Afala natakilu ya Rasulullah. Mtume alipowaambia maswali ya qadari kwamba kila mmoja na qadari za Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahaba mmoja alimuuliza afala natakilu ya Rasulullah, tukae tutegemee makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia i'malu, tendeni matendo, fa kullun muyassarun lima khulqa la, kila mmoja atarahisishiwa kwa yale ambayo aliumbwa kwayo. Kwa hivyo khuluqun hasana tabi'iyyan, bimaana anna al-insana yamunna Allah alayhi min al-asli bi khuluqin hasan, Mwenyezi Mungu anaweza kukupa zawadi ya kuwa na tabia nzuri. Wa yakunu bil kasb bimaana anna al-insana yumarrina nafsahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani binadamu anafanya tamrin, anafanya anarainisha na marra na yumarrin, yani anamarini nafsi yao, anaizoweza nafsi yake, anaipiga nafsi yake, anaing'ang'ania nafsi yake, anaifanyisha mazoezi nafsi yake, anaishindilia nafsi yake kuwa na tabia nzuri. Kama mfano mtoto wako anakula vibaya, lazima umfundishe adabu ya kula. Anaweza kanyooka Lakini kwa kuwa malezi alikuwa aliyopewa yalikuja kumlainisha kunako njia sahihi ambayo alikuwa nayo. Na kuna mwingine anaweza asifuate. Mtoto wako aswali, mtoto wako anatukana watu barabarani, unakwambia mtoto wangu ni shujaa. Kuna mtu mtoto wako anapiga watu anakuambia mtoto wangu ni simba, ni chui, ukimsogelea atakupasua. Mtoto wangu ni simba ule. Yaani unamwambia basi endelea kuua watu na kupiga watu na kudhalilisha watu. Lakini ukimwonyesha kwamba ya bunai, ewe kijana wangu, la tusairu khaddaka linnas, usiinue mabega yako mbele ya wazee au mbele ya watu kwa kuwanyanyasa. Wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee kwa ardhi ya Allah kwa maringo. Innaka lan takhliqa al ard, kwa sababu hautopasua ardhi. Wala tablugha aljibala tula, wala hutokuwa mlima kama Kilimanjaro au Karisimbi. Hapana, utabakia tu ni binadamu dhaifu wa kawaida ambao umbo akiingia kwenye sikio au pua unakosa amani. Ukikata kucha vibaya tu linakuumiza. Ukijiumiza tu unakata makucha, ukitereza unaumia. Naam. Wa khulqul hasana yakun tabi'iyan bimaana al-insanu yamunna Allah alayhi min al-asl bi khuluq al-hasana wa yakuna bil maksab lana al-insanu yumana nafsahu ala khuluq al-hasan hatta yakuna dha khuluqin hasan. Yani binadamu anaizoeza nafsi yake mpaka inakuwa tabia nzuri. Wal ajibu anna khuluq al-hasana yuksib lil-insan, tabia nzuri ni yuksib al-insana, inamletea, yu'ti lil-insana, yajlib lil-insan, yuksib lil-insan ay yajlib lil-insan au yu'ti lil-insan arrahatun wa tumanina, inampa raha na utumanivu wa nafsi. Mtu mwenye roho nzuri, maumbile mazuri, hana pressure, hana chuki, hana nini. Asili husda ni nini au chuki ni nini? Ni vita unayopigana mwenyewe, mwenye unamfanyia yuko kwenye raha mustarehe na neema zake. Anapita na gari nzuri na baku naungua kifua, yeye yuko na starehe, anapata kiyoyozi humo ndani, anajiendea na vumba na kuachia. Unabaki na roho mbaya na vumba na kuachia. Ungesema kwamba hii ni neema alipewa, kama alipata kihalala ataulizwa na Mungu wake, kama alipata kiharamu anajuana na Mungu wake. Lakini chuki na husda ni vita inayokusumbua, ni vita unayopigana mwenyewe, unaanza mwenyewe, unaimaliza mwenyewe, alafu unayepigana naye yuko kwenye raha mustarehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunusuru. Wa adamu alqalaq li'annahu mutma'inina fi nafsihi wa muamalati ghairihi. Watu ambao wana roho nzuri, tabia ya imani na maumbile mazuri, na hawana stress, hawana pressure, hawana nini, kwa sababu wao wakipata wanashukuru Mungu, wakikosa wanashukuru Mungu, wala hawana stress. Naam. Min fawaid alhadith, twende.
من فوائد الحديث وجوب تقوى الله جل وعلا حيثما كان الإنسان، لقوله اتق الله حيثما كنت، وذلك بفعل أوامره واجتناب نواهيه، سواء كنت في العلانية أو في السر، وأيهما أفضل أن يكون في السر أو في العلانية. وهذا في تفصيل إذا كان إظهارك للتقوى يحصل به التأسي والاتباع لما أنت عليه، فهنا إعلانها أحسن وأفضل. ولهذا مدح الله الذين ينفقون سرا وعلانية، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. أما إذا كان لا يحصل بالإظهار فائدة فالإسرار أفضل، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في من يظلهم الله في ظله: رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه.
Wa hal afdal
وهل الأفضل في ترك المعاصي إعلانه أو إسراره؟ يقال فيه ما قيل في الأوامر. فمثلا إذا كان الإنسان يريد أن يدخل في عمل فقيل له إنه يشتمل على
muharramin yashtamanu ala muharramin ka umuri ribawiyya. Naam.
فتركه جهارا، فذلك أفضل لأنه يتأسى به. وأما إذا كان الأمر لا يعتدى إلى الغير ولا
La yataadda ila ghairihi.
يتعدى إلى الغير ولا ينتفع به فالأسرار أفضل. فإن قال قائل: قوله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت، هل يشمل فعل الأوامر في أماكن غير لائقة كالمراحيض مثلا؟ الجواب:
Faida hizi hadithi ni wujubu taqwa haithu ma kana linsan, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo. Ittaqillah haithu kunta, mwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote ulipo. Wadhalika bifi'li awamiri wa ijtinabi nawahihi, kwa kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiepusha yaliyo yakatazwa na Allah. Kunta fi alania au fi sirri, uwe sehemu ambapo watu wanakuona au uko sehemu ambapo watu hawakuona, kwenye sirri. Wa fi hadha tafsil, hapa kuna maelezo kidogo. Ay yakuna fi sirri au alania. Al-afdal binadamu ni kufanya mema, kuamrisha mema au kufanya mema sirri au hadharani. Wanasema wa hadha tafsil idha kana idharu litaqwa yahsulu bihi taassi walittiba' lima anta alayhi fahuna i'lanuha ahsan wa afdal. Yani kama kutenda mema yako, kufanya ibada yako inaweza kuwa ni sababu ya watu wengine kukufuata, ni vizuri ufanye hadharani. Mfano ukitoa, wametoa omba sadaka hapa, watu hawatoi, ukachukua 100,000 ukatia mbele, na kuna jamaa ambao wana uwezo wa kutoa 100,000 lakini walikuwa wanajibanabana, huenda kutoa ile 100,000 na wao wakatoa, wanaweza kujisi bana, fulani ametoa 100,000, mimi nikitoa 50,000, acha nitoe 200,000 au 100,000 kama yeye. Mfano kuna watu wamekaa wako ku Liverpool na Manchester, sijui Champions League, swala imepita, ukasimama ukatoa adha, ukatawadha, ukatoa adhana, ukaswali, hata usiwaiti. Kama unahisi ukienda kutawadha na kuswali, kama maswali mengi za vilio vilio, fasi za misiba misiba, mikusanyiko ya watu kwenye vikorani, kwenye nini, sehemu ambavyo watu wanakaa ni wengi. Ukiona kwamba ukisimama kuswali na kutawadha watu watakufuata, au kajua kuna jamaa hawafungi, kawaambie bana, mimi nimefunga, ukawatangazia kuwa umefunga, ili na wao labda kesho wafunge, au kama adhuhuri haijafika wanuie kufunga, ni bora zaidi. Lakini wa afdal, walihadha madaha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwasifu watu ambao wanafanya sirran wa alania, wanatoa mali zao sadaka siri au kwa wazi. Waqala Nabii sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islamu sunnatin hasan, atakayetenda sunna nzuri katika dini, falahu ajruha, atapata ujira wake, wa ajru man amila biha, na ujira wa ule atakayetenda tendo hilo hilo zuri, biha ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kwenye riwaya nyingine, wal ajru man amila biha min ghairi an yaqsu min ujurihim shay'an, utafata ujira na ujira wale wenye kuyatenda bila kupunguziwa ujira wenu kwa chochote, kwenye riwaya nyingine. Wal afdal tarki al maasi i'lan au i'lanuhu au israruhu, hivyo hivyo katika maasi, mtu alikuwa ni mlevi akiacha abaki nafsi yake kama niliacha ulevi, alikuwa mzinzi, awaambie watu kama uzinzi ameacha, alikuwa muongo, atangazie kwamba watu wameacha, alikuwa tayari kuswala, awaambie kama siku hizi na swali. Anasema ilivyo katika mambo mema ndivyo ilivyo katika mambo mabaya. Ukiona kwamba kama ulikuwa wewe mlevi, kuambia walevi wenzako kama umetubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wao kuacha, waambie, ni bora zaidi. Famathalan idha kana insanu yuridu an yadkhul fi amal faqila lahu innahu yashtamilu ala muharramin. Naam, nimeruka. Naam, wama idha kana la yahsul bil idhhari faida fal israru afdal. Ukijua kwamba hawa jamaa kuambia haitosaidia chochote, ni kebei tu, unawaacha unafanya mambo yako, unatubu kwa Allah. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam fi man yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, katika watu watakayekuwa chini ya kivuli cha Arshu Rahmani siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Arshu Rahman. Na waliofuata khutba ya nyuma, nadhani ilikuwa ndio khutba yetu, khutba ya pili nyuma huko. Rajulu tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, pako mtu ambaye alitoa sadaka, Mtume alitumia kinaya akaificha kiasi ya kwamba mkono wake wa kusoto wa kulia mkono wa kusoto haukujua kilichotolewa na mkono wake wa kulia. Taban kiwiliwili cha mtu ni kimoja. Mtume alizungumzia mfano wa kwamba unaweza kutoa sadaka hata mke wako asijue, mtoto wako asijue, baba yako asijue, ndugu yako asijue. Hizi ni sadaka nzuri ambazo zinakuwa ni sadaka baina yako na Allah, so yuhasibuka alayhi yawm alqiyama. Na katika siri za kutoa sadaka, lazima binadamu uwe ulipewa mali haukupewa mali, uwe na kitu ambacho nakifanya sadaka, mjane, maskini, yatima, mlemavu, nani, uwe na kakitu baina yako na Allah, hata mke wako hajui. Utasikia masahaba kina Umar ibn Khattab, kina Abubakar Siddiq walipofisha, kuna watu walianza kujidoga kwamba huyu bwana amenisahau, huyu bwana hanijifadhi tena. Kumbe mtu alifishwa. Kija kazi moja Omar alikuwa anampelekea riziki, siku alifishwa hakujua, akaanza kujidoga, huyu Omar ameenda wapi ya Rabbi?
Kumbe Umar bin Khattab amefishwa, mama hajui. Lazima pawe watu watakumbuka wetu wetu. Kuna watu watakuja kuomba kwenye mirathi, lazima uwe na mtu ambaye atakuja kujitokea wakati wa mirathi. E bwana, mimi nilikuwa napewa riziki yangu ya kila mwezi, mtoto wangu alikuwa anasomeshwa, nilikuwa nanunuliwa dawa kila mwezi, nilikuwa nafanyiwa kadhaa. Watu wajue jema lako hata baada ya kutoka. Hii ni siri ya sadaka baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiona kwamba pia ni lazima uonyeshe, ni sawa. Kwa hivyo yuqalu fima yuqalu fi al-amri fakan insanu yuridu an yadkhulu fi amali faqila lahu innahu yashtamilu ala muharram ka al-umur ribawiyya fatarakahu jaharan fadhalika afdal li'annahu yutaassa bihi. Anasema mfano kuna mtu alikuwa anataka kuchukua credit bank, mtu akamwambia hii mali ni ya riba, acha. Akatangazia wafanyabiashara wenzake, bana, mimi ile biashara fanyeni, mimi sina pesa, ilikuwa inanibidi nende Ecobank au Interbank au BCB au wapi kuchukua credit, na nimesikia ni riba, nimeacha. Ni vizuri utangaze ili na wao wasikie, huenda na wao wakaacha, kwa sababu kuna watu wengine watakufuata. Wa amma idha kana al-amru la yataadda ila al-ghairi wala yantafi'u bihi falisraru afdal. Lakini kama unajua ufanye, hakuna mwenye atakufuata na hakuna kheri itatokea, afadhali ufanye baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in qala qailu qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haythu kunta hal yashmilu fi'l awamir fi amakin ghair laiq kalmarahidh mathalan. Mtu akisema kwamba muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo, mtu aseme naenda kuswali chooni, hauruhusiwi kufanya kwa sababu hivi niko chooni, acha nisome Qur'ani chooni. Mwenyezi Mungu alisema tumuogope Mwenyezi Mungu popote tulipo, au uko sehemu ya zibala. Mfano riziki yako ni wale watu wa kuzoa pubele, ukaimwa kile kinyumba cha pubele mfano, ile ni moja ya njia ya kutafuta riziki kuliko kuomba barabarani. Mle ndani hauwezi kusoma Qur'ani kwa sababu kuna vitu vya najisi mle ndani. Lakini ukitoka jimwagie maji yako, vua sarubeti, piga kanzu yako, ni riziki. Najua Waswahili tukiambiwa hivyo tunaona kama sio riziki, lakini wale wanakula riziki ya halali hawatakafu, hawaombe. Waljawabu la tafalu alawamir fi hadhihi alamakin walakin ittaqi biqalbik innaka muti' lillahi tumathalu al-amri fajtanibu nahyihi. Unapokuwa chooni ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin, popote ulipo, la yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ya'lamu bidhati sudur kha'inata al-uyun wa ma tukhfi as-sudur. Hizi ni aya zinakuonyesha kwamba hata ukiwa chooni weka imani ya kwamba, yani usiende chooni ukaanza kuandika message za kutukana watu au kutizama picha za uchi chooni. Jua kwamba na pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona popote ulipo. Naam.
أن الحسنات يذهبن السيئات، إن الحسنات يذهبن السيئات، لقوله أتبع السيئة الحسنة تمحها.
Nenda na ya tatu.
فضل الله جل وعلا على العباد، وذلك لأننا لو رجعنا إلى العدل لكانت الحسنة لا تمحو السيئة، أي بالموازنة، وظاهر الحديث العموم. وهل يشترط أن ينوي بهذه الحسنة أنه يمحو السيئة التي فعل؟ فالجواب الظاهر الحديث لا، وأن مجرد فعل الحسنات يذهب السيئات، وهذا من نعمة الله جل وعلا على العباد، ومن مقتضى كون رحمته سبقت غضبه.
Jambo la faida ya pili hadithi kwamba mema yanafuta mabaya, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atbi'u sayi'atan hasanatan tamihuha, fanya mema baada ya mabaya ili aweze kuvuta mabaya yako. Jambo la pili, fadlullahi ala ibadihi ala alibad, wadhalika liannana law raja'na ila aladli lakana alhasana la tamihu sayyi'a ay bilmuwazana, wa dhahiru alhadith alumum. Anasema ukitumia akili mabaya yako hayawezi kuvuta. Yani hii hadithi inaonyesha uadilifu na upendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu, kwamba alijua kama tuko roho dhaifu akatuwekea mambo ya kuweza kutupunguzia madhambi. Lakini kitabia, umepiga mtu kofi ukaswali raka mbili, kawaida haingelipa, kwa sababu kofi umempiga mtu, rakani zako, maumivu ni yake. Lakini Mungu alijua kwamba huyu ni mjinga, ni binadamu mwenye kukosea, nitamsamea makosa yake ili kofi amepiga mtu kwa hizi raka mbili. Lakini siwe ni hoja kwamba utamchapa mtu vibao alafu uende kuswali raka mbili tumemaliza. Haki ya binadamu lazima irudishiwe na umuombe msamaha. Kitu kingine, je, ili jema linalofuta mabaya lazima pindi unapofanya hilo jema unuie kwamba unafanya jema kwa kuvuta mabaya uliyoyafanya? Dalili ya wazi ni kwamba sio lazima, kwa sababu hadithi iko wazi kwamba ukifanya mema yanavuta mabaya. Lakini ni bora unapokuwa umefanya mabaya Pia mkufanya mema, nuia Allah subhanahu wa ta'ala ayafanye sababu ya kuweza kuvutia mabaya yako. Naam.
الحث على مخالقة الناس بالخلق الحسن لقوله: وخالق الناس بخلق حسن. فإن قيل معاملة الناس بالحزم والقوة والجفاء أحيانا، هل ينافي هذا الحديث أو لا؟ فالجواب: لا ينافيه، لأن لكل مقام مقالا، فإذا كانت المصلحة في الغلظة والشدة فعليك بها، وإذا كان الأمر بالعكس فعليك باللين والرفق، وإذا دار الأمر بين اللين والرفق أو الشدة والعنف فعليك باللين والرفق، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. ولقد جرت أشياء كثيرة تدل على فائدة الرفق، ومن ذلك مر يهودي بالنبي صلى الله عليه وسلم: السام عليك يا محمد، والسام يعني الموت.
Binabii sallallahu
فقالت عائشة رضي الله عنها: عليك السام واللعنة، جزاء وفاقا وزيادة أيضا.
wifaqan.
فنهاها النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله، وإذا سلم عليكم أهل الكتاب فقولوا وعليكم، والله الموفق.
Naam. Naam, kabla ya kuna ibara kwa wanafunzi nimezungumzia, labda inaweza kuwapa tatizo kama sikuijibu. Faljawab adhahiru alhadith la, jawabu ya dhahir hadith la, yani sio lazima unuie kufanya jema kwamba ili jema inaenda kuvuta baya. Wa anna mujarrad fi'li alhasanat, kwa kuwa kufanya tu jema yudhibuna sayiat, inavuta mabaya. Wa hadha min ni'mati llahi ala ibadihi, sema hii ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wa min muqtadha kaunu rahmatihi sabaqat ghadabihi, anasema kwa sababu muqtadha, nimetaka hilo neno nibainishe, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mpangilio wake, huruma wake unatangulia ghadhabu zake. Kwa hivyo hiyo pointi nimetaka labda nibainishie, mtakapobainishia maamuma na nyinyi muweze kupatia vizuri. Jambo la nne, alhathu ala mukhalafati nnas mukhalaqatu nnas bi khuluqin hasan. Lazima tujitahidi kuishi na watu kwa tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukhaliqu nnasa bi khuluqin hasanin, na uishi na watu kwa tabia nzuri. Fa in qila muamalatu nnas biljazm wal quwwa wal jafaa ahyanan hal yunafi hadha alhadith am la? Anasema je, kuishi na watu kwa ukakamavu na ukali, je, vinapinga hadithi hii? Mfano kiongozi wa Waislamu, tuko na Amirul Mu'minin kwenye daula, sio hivi tunasemaga mufti sijui kadhi na nini, hawa ni shuuni lislamia, kwa sababu nchi yetu ya Kiislamu. Mfano kuna daula ya hukumu muslim na kumeona Muislamu ni amir. Sasa huyu Muislamu ambaye ni amir, akaona kwamba ulevi umekuwa mwingi, pombe zimekuwa nyingi, wizi umekuwa mwingi, uuaji umekuwa nyingi, akaanza kuchukua decision kupiga fimbo, kufanya kisasi, kuchaba bakora, kukata vichwa. Je, atakuwa amepinga hii hadithi? Amesema Sheikh anasema la. Faljawabu la, la yunafi. Akilazimika kufanya kutokana na maslaha ya jamii, ufisadi umekuwa mwingi, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, akachukua na hii decision mbaya mbaya, ntawachapa mpaka niwenyeoshe. Basi anasema sana kosa, lianna likulli maqamin maqala, kila kikao kina mazungumzo yake. Fa in kanat almaslaha fi alghilza, ikiwa maslaha ya umma ni ghilza, ukakamavu wa shidda na uzito, fa alaika biha, lazima ufanye hivyo ukiwa kiongozi. Wa idha kana al-amru bilaks, na kama jambo halihitaji hayo, fa alaika billin, kama sio hivyo ni kinyume, basi kuwa mpole, wa rifq, na uwe mtu mrahimu kwa watu wako. Wa in dara al-amrayn al-amru baina al-lin wa rifq au shidda wal unf fa alayka bil-lin wa rifq. Na ukiwa na proposition mbili, hawa watu naweza nikawapeleka ndogo ndogo au nikawapeleka kwa kasi, basi chagua wapeleke mpole, mdogo mdogo, kwa pole, kwa sababu hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini? Anasema ni khuluqa nazo zipenda kwa Al-Ashaj Abdul Qais, na ndo anatuambia kwenye hadithi, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqi fi amri kullihi. Naam, fi al-amri kullihi. Anasema inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa, Mwenyezi Mungu ni rafiq. Rafiq mkiswahili nisemeje? Upole nahisi ndio hivyo hivyo niliyokariri kwamba ni Mwenyezi Mungu ni mpole na anapenda upole katika kila jambo, fil amri la litamim wal ma'rifa, fil amri kulli, yani katika kila jambo. Ukiweza kufanya upole na unyenyekevu na ulaini katika kila jambo ni bora. Kisha walakad jarat ashya kathiratun tadullu ala faidatu rifqi. Kuna historia, kuna hadithi nyingi, kuna visa vingi vimepitika katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vinavyoonyesha umuhimu wa mtu kuwa mpole na kutumia upole katika kila jambo. Kama ule Yahudi aliyopita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna Yahudi alipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yuko na Aisha mkewe, akasema asalamu alaikum ya Rasulullah. Kiyahudi, Kiiburia na Kiarabu vinafanana, vinatofautiana kwenye aksa. Kiarabu kisema assalamu alaikum, unakuwa umesema amani juu yako. Lakini ukisema assalamu alaikum, na Waislamu wengi wanashindaga wanabisema bila kutilia manani. Hasa hii Kiswahili chetu ya kurejea hivi vitoto tumelea Saint Esprit na nani hapa nani lise dilake, habikusoma madrasa wala habikusoma dini wala msikitini. Tunajisi ni wazee. Kani baba yake alikuwa ni fonctionnaire, professeur, msema kizungu kizungu, anajisi uzungu ni mtoto wake kusoma Vifaransa vingi, madevoir ya kizungu jioni, habikusoma Qur'ani, habina kurudi swali ya dini. Hawa jamaa ni majangili katika dini, ndio wanatusumbuaga kwamba mashehe hawafai, hawakusoma, hawana administration. Na administration wanaipanuaga sana, utasikia administration. Mashehe hawajui administration bwana. Wanatusumbua mpaka wanataka kutupangia vipindi vya swala na namna ya kuswali na kutawadha, wakati ni majuhali, ni wajinga, hawajui dini au hata kidogo. Azma mtoto muandae kwa dini na kizungu, sio kwa kizungu na dini. Dini inaanza kisha kizungu. Lakini pia kwa ulimwengu wa leo vyote lazima viende sambamba. Lakini hii mitoto imelelewa kizungu kizungu, Vifaransa Vifaransa, Vingereza Vingereza vingi, havijui Qur'ani, ni balaa. Hawa ni tabu sana katika umma wa Kiislamu, na hawa ndio watatusumbua. Akiwa waziri anajifanya Mungu mtu, akiwa mbunge Mungu mtu, akiwa kamanda wa jeshi Mungu mtu, akipewa polisi wawili balaa. Yaani jinsi amekuwa Mungu mtu, hajui kwamba hii ni dunia, ni vitu vya kupita. Wal akhiratu khairun wa abqa, inna hadha la fi suhfi al-ula, suhfi Ibrahima wa Musa. Haya yameandikwa kabla ya ummati Muhammad. Haya ni mapito ya dunia, yasikufanye ukawa na kiburi katika dini. Lakini kama huna ngao ya Qur'ani al-Karim na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakwenda na maji. Huyu Yahudi alipopita akasema samaleko ya Rasulullah, ile samaleko. Wadada zetu wengi wanasema samaleko, samalekum, samalekum ni matusi haya, ni assalamu alaikum. Fundisheni watoto wenu waangaliki wadogo kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akuwe ulimi umetulia kwa hayo. Huyu Yahudi alipita kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia salamu alaika ya Rasulullah. Aisha muda aliokaa Madina alikuwa ameisha jua Kiyahudi kidogo kidogo, na ndio maana nakariri, ni makosa kukaa kwenye taifa lolote, kwenye jamii yoyote, kwenye watu wowote usijue lugha yao, sababu wanakuambia man arafa lughata qaumin amana makrahum, amina makrahum, atakayejua lugha ya watu basi ataepukana na vitimbi vyao. Wewe jiulize, umekaa na watu miaka 5 wanakuteta, ni ujinga wako, acha wakutete tu. Umekaa kwenye jamii, mfano kama umeenda Mauvira huko Makatanga huko Makalemi, umekaa na watu wanaongea labda Lingala au Kibwari au Kiwembe au nini, miaka 5 tu haujajua. Umekaa na Waangaza uelewe, umekaa na watu na lugha zao huko haujajua. Sasa mwisho wanakuteta. Hapana, man amina lughata qaumin, man alima lughata qaumin, atakayejua lugha ya watu ambaye anaishi nao, amina makrahum min makrihim, amina min makrihim, anaepuka na vitimbi vyao na mbinu zao, kwa sababu atakusema bwana aka jamaa tungekafinya hapa nani, akumbulisha wasikia, ukachukizwa nayo wamezi, unakimbia zako tu, unaepuka, kaona hata huwezi kupambana nao, unakimbia zako. Lakini kama hujui utaondoka na maji. Huyu sahaba aliposema haya maneno, tabia ya kina mama Aisha ni mama yetu, lakini pia alikuwa ni mwanamke, akasema mzee anaguswa, mzee anasemwa, anatukanwa, na mimi hiki Kiyahudi kiko sawa na kijua.
Iki kiiburia Aisha radhiallahu anhu, na hii ni dalili ya kwamba alikuwa na mapenzi na mmewe, alikuwa na wivu na mmewe kwa katika kila kitu. Mwanamke anapasha kuwa ni ngao ya mmewe. Ukiona una mke ambaye akikutana na wakukusema, kukusengenya, kukuchafua, kukutukana, anaenda nao, ghairu atabata darik, lazima ubadili kizingiti cha nyumba yako. Mke wako hawezi kuwa guest kinyume, au contraire na wewe. Mwanamke wako anapasha kuwa ni adui wa maadui zako na rafiki wa marafiki zako. Na kawaida adui hawezi kuwa rafiki wa adui zako, na rafiki hawezi kuwa rafiki wa maadui zako, ila ikiwa katika kheri, labda uko rongo, hii ni haki naijua. Kwa hivyo Aisha akachukia, kwa nini mtume anatukanwa niko hapa? Akamwambia alaika sam, kwa sababu huyu Yahudi alisema sama alaikum ya Rasulullah, kifo juu yako ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndo dada zetu na Waislamu wengine wasoma Kifaransa, na wengine hawana hata Kifaransa miskini. Kiswahili cha kupinda hichi chetu cha Kibembe na Kiswahili na lugha na Kirundi hakieleweka. Akienda Zanzibar hawamuelewi, akienda Mombasa haeleweki. Kiswahili cha majabu majabu, miskini, na Kifaransa hajui na Kiingereza hajui na salama hajui. Hapo mnakuwa umeondoka na maji nuru hombo, ni hasara kabisa hapo. Sasa akamwambia samu alaikum, samu maana yake kifo juu yako ya Rasulullah. Aisha akamwambia alaika sam, na we kifo juu yako, walaana, na laana juu yako, jazaa wifaqa, malipo sawasawa na ulivyotaka kwa mtume, wa ziyadatan aidan, na uzidishiwe zaidi. Fanahaha nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akamkataza. Waqala inna Allaha, mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yewe Aisha, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa, akamwambia Mwenyezi Mungu ni mpole na anapenda upole, fil amri kulli, katika kila jambo. Wa idha sallama alaikum, watakapowatolea ahlul kitab, wale waliopewa kitabu Mayahudi na Manaswara, faqulu wa alaikum, mwambieni na nyinyi juu yenu. Hii ndiyo sunna. Lakini Waislamu ambayo tuko nao kwa kujipendekeza sana kwa Manaswara, akimwambia salamu alaykum, salamu wa barakatuh, yani shekhe anaweza kumtolea salama, akamwambia shekhe salama bwana, shekhe wangu vipi na nini. Imamu wake anamtolea salama ya utani. Akikutana na generali, colonel, kamanda wa jeshi, waziri, mbunge, asiwe sasa ni rais. Ho, Mungu ameshuka mbingu ya saba amekuja duniani. Yani haswa hii tabia iliyoko sana Tanzania, tahadhari. Tanzania wanasiasa wanatumiaga Uislamu kama kichezo na Waislamu wanatumia dini kama mchezo. Unamwona mbunge ambaye sio Muislamu, mkuu wa jiji la Dar es Salaam au rais wa nchi, anakuja anatoa salama kwa kuonyesha kama ni wana CCM nguvu kabisa wa ndani au wana nini ile Hapana, hii nyingine ya upinzani Chadema. Inabidi tukizungumza vyama zungumze vyote viwili, wasiseme umetusema. Yani akiwa ni mtu wa Chadema salami na kwa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na swala liko mbele yao. Wewe yeye amesema salamu alaykum, wenyewe wa alaikum salam wa rahmatullahi, waonyesha kama ni Chadema wa nguvu. Na akiwa ni CCM ndo usiseme kabisa, na mikro wanazipasua laidi hivyo hivyo. Yani naswara huwezi kujua salama ya naswara ndo inaitikiwa sometime zaidi. Salama ya Magufuli walikuwa wanaitika zaidi hata kuliko wanavyoitika salama ya Mama Samia leo. Unajua kuongea dini yetu ili tuihami, siasa hatuwezi kuepukana nayo. Kuna mtu anaweza kusema naongea siasa hapo, lakini sio hivyo. Anapotoa salamu naambia wa alaikum, na hiyo Allah, kama kuna msimamo ambayo namuombaga Mungu anipe pepo, anipe msimamo, anipe pepo kwa huyo msimamo ninao. Anaweza nikazungumza akasema sawa, huyu jamaa kwenye zile anga zake kule anaitoa kweli au haitoagi? Mimi siitoi na siitikagi. Ukiitoa nasema wa alaikum, na nikitoa salama, amani ya Mungu iwe juu yenu, amaro imana bani naam, simemaliza. Na ukiitoa nakwambia wa alaikum. Nina maadui ambao wadui wetu katika jamii umetokea na kutojibu. Kuna mtu mimi nahisi aliwahi kunichukia sana kwamba mkewe ni Naswara na ni rafiki yangu wa dhati, kanitolea salama, nikamwambia wa alaikum salam. Mkewe akaniambia salamu aleikum, nikamwambia wa alaikum.
Ikawa balaa, sintofahamu, shika nishike, patashika. Lakini kamwambia hapa sibadilike, siku ya Kiyama kule Manda utanishindikiza uniache kule mkitambaa cheupe, tabaki naulizwa haya. Laiti ningekuwa siyajui nopfufahaza ningefunika funika, lakini mimi ndio wakufundisha watu na mimi ndio lazima nitoe mfano. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Darasa yetu ya leo inaishia hapa.